23, 24, 25, 25.
Rumi 7,
Kwa kila amwaminie Yesu Kristo hakuishi Warumi 7 23, 24, 26, 25.
Rumi 7:23, 24 na 25.
Ngoja kwanza, kwa kila amwaminie Yesu Kristo amekwisha kuokolewa katika sheria ya dhambi na sheria ya mauti.
Lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu.
Ehe.
Ole wangu maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Yes.
Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Mwanzo nilikwambia, nikakwambia mwili asili yake ni duniani, nikakwambia tena hakuna mwanadamu anayeweza kuishinda sheria ya dhambi kwa nguvu zake mwenyewe, bali kwa Yesu Kristo. Na ukitumia akili zako hautaweza kuishinda dhambi, bali lazima uruhusu Yesu afanye kazi yake. Ndio Pasaka wetu.
Amen.
Na ndio maana kusherehekea Pasaka, maana tunasherehekea ushindi ambao aliuleta Yesu Kristo kutukomboa katika mateka ya dhambi na utumwa wa dhambi, akatutoka na magereza ya dhambi.
Yes.
Sasa tuko huru.
Amen.
Unakwama wapi wewe? Sio wewe ambao uko mahali hapa, wewe ubarikiwe. Umelibeba kusudi la Mungu na Yesu yuko ndani yako. Hiyo ni nguvu ya Mungu iliyo ndani yako, imeweza kubadilisha mawazo ya kimwili ikaleta mawazo ya kiroho, na ndio ikakuleta mpaka hapa kanisani. Na mimi imenitoa kule airport, Mwalimu Julius kule nako kaa Jetilumo, ikanitoa kule, nguvu ya Mungu ikanileta hapa. Na yule mwingine imemtoa Goba, si imemtoa wapi, ikamleta hapa.
Amen.
Ukitaka kutambua kwamba una nguvu ya Mungu huko kwenye sheria ya dhambi, ndio hicho. Mbona wengine hawapo hapa? Wamefungwa na sheria ya mwili ambayo dhambi. Nataka kwenda kanisani, we usiende. Nataka kwenda kanisani, washa TV, angalia kina nani wale, mimi siwajuaji, maana sina mpango nayo. Unataka kuangalia yeye. Mwingine asianze kusema, oh, mbona nzao unaongelea TV?